Wajumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Joseph Msukuma na Livingstone Lusinde Kibajaji wamefika katika mkutano wa hadhara katika manispaa ya Iringa na kuwataka Wanairinga kuunga mkono juhudi za serikali na kuwaletea maendeleo na kutosikiliza maneno mengine kutoka vyama vya upinzani ambao wanakwamisha shughuli za maendeleo. Hayo yamesemwa katika mkutano wa hadhara wa CCM uliofanyika katika viwanja vya Mwembe Togwa, Iringa, ambao umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiongozwa na Katibu Mkuu wa CCM Daniel Chongolo.
Kumbuka mwaka 2011 mimi nikiwa meya wa Geita, nikiwa napigana vita na mafisadi, nilifanyiwa firigisu ya kufukuzwa kwenye chama changu. Nakumbuka sana, naomba nivue na kofia. Wewe ndo ulikuja kuninusuru. Nakushukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu. Inawezekana watu wananiona niko hivi hawaelewi, nilikuwa nimeshaliwa kichwa Katibu Mkuu. Nakumbuka ulikaa kwenye kikao mpaka saa 9 usiku ukanirudisha, na leo ndo Msukuma ninayesimama kushukuru, kwa sababu katika pitapita zangu nimeambiwa wewe huku ndo nyumbani. Tena sasa hivi mimi ni daktari. Nimeambiwa wewe umetokea hapa. Sasa kwa kweli wana Iringa mna bahati kubwa sana. Sisi wenyewe kutoka kanda ya Ziwa tunampenda sana katibu mkuu wetu. Iringa oye! Lakini ushuhuda wa pili, wakati nikipanda cheo kutoka mwenyekiti wa halmashauri kwenda mwenyekiti wa mkoa, na wenyewe mkoa tena serikalini walikuwa wananipiga vita. Unaona Mungu alivyo ajabu. Chama changu kikamtuma mzee Rukuvi, hebu simama mzee wangu, huyu ni mzee wangu kwenye siasa, akanisaidia mpaka nikashinda. Hongereni sana wana Iringa, kwa sababu nyinyi ndio mmenitengeneza kuwa mwanasiasa niliyepo sasa hivi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba nizungumze, sitakuwa mbali sana na ndugu yangu Bananga. Tunawaheshimu sana viongozi wetu wakuu, na nyinyi mmetumia busara kubwa sana. Mimi nimekuwemo bungeni na Peter Msigwa, ninamfahamu sana na ni mshikaji na najua atapata taarifa. Hebu atulie wenzie wafanye kazi. Niliwahi kumwambia kule bungeni ashughulike na nyanya, mambo ya maendeleo yana wenyewe. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kiukweli hatutakuwa wapole kiasi hicho. Naona kama wenzetu upole wetu wanataka kuutumia vibaya. Najua hata hapa niliangalia kwenye kilipu, wanasema madiwani hawafanyi kazi, halmashauri imetelekezwa. Hivi miradi yote hii inayosomwa hapa iko Iringa au haiko Iringa? Sasa nani anayeisimamia? Ni madiwani. Madiwani wenzangu, msikatishwe tamaa na wapita njia, fanyeni kazi. Tuna miaka 3, acheni tuwaonyeshe. Wao walizoea kupauka pauka, sisi kaeni kimya, acheni kusikiliza majungu, fanyeni kazi, mwasaidie watu wa Iringa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ninajua wanasema hata sisi wabunge wa CCM hatufai, eti ni wabunge wa kupiga makofi. Kweli tunafanana na wapiga makofi hivi hivi? Kama sio wivu jamani, unamkosoa Mheshimiwa Samia kwa kitu gani? Mniambie. Mimi nilikuwepo hata wakati wa marehemu uwanja wa Nduli ule, tulikuja hapa kama kamati, ulikuwa asilimia 25. Hata leo nimepita pale nimeona, ukiambiwa kazi inaendelea mwana Iringa, kaa mkao wa kula Boeing zitue hapa, maendeleo yaende chapu chapu. Tukianza kusikiliza hawa wapiga majungu wenzetu hawana cha kupoteza. Katibu mkuu, walikuwa wanalalamika mikutano ya hadhara, na sisi tunamaliza bunge tunarudi majimboni. Ni jino kwa jino, hakuna mdhaifu hapa. Ni jino kwa jino, hamna mdhaifu, tutajibu mapigo kwa vitendo. Hakuna jimbo ambalo halina mabilioni ya pesa. Kila mahala rais kafanya kazi. Waacheni waseme. Mheshimiwa Katibu Mkuu, walikuja na sera ya katiba mpya. Rais amewaambia haya, tuanze mchakato. Hawataki kuingia kwenye kikao kujadili mchakato. Wakiitwa mkutano wa vyama hawaendi.
Mheshimiwa, katiba ni sawa na mimba, unailea miezi 9, haizaliwi leo peke yake. Wakubali waingie. CCM oye! Kwa sababu wanadhani hiyo katiba wanatengenezewa wao, ni ya kwetu wote, tutaumana vile vile, hakuna mdhaifu. Na nyinyi ndugu zangu Wanairinga na Wanachadema mlioko hapa, someni hiyo katiba wanayotaka ipitishwe, isiwe ya kulenga vyama tu, isiwe ya kulenga vyeo, ilenge na wakulima wa nyanya ambao CCM leo inawapelekea mabilioni huko vijijini na watu bado wanaendelea kuifurahia. Hatutaogopa chochote. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi natoka kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa baada ya marehemu mwenda zake, daraja la Busisi lilikuwa 20%, leo tuko 75%. Nenda ukaone treni ya mwendokasi imeachwa ikuwa Makutupora, leo mpaka Mwanza. Sasa tukisema kazi iendelee, mama anaupiga mwingi, wanaona wivu. Hamieni huku mpige mwingi pamoja na sisi. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kumalizia, nataka nikwambie mimi ni chifu, lakini mimi sivai uniform kama Chifu Mkwawa. Nataka nikuhakikishie, mimi nawajua hawa ni washikaji. Tunatumiana message. Tunatumiana message Katibu Mkuu na hawa wote, nakwambia hivi, kufika 24 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wanagawana magita, wanagawana waya wa magita. Sasa hivi kuna jeshi la anga na kuna jeshi la nchi kavu la kina Msigwa. Nataka nikwambie kama Msigwa atathibitisha, mimi nitasoma message hapa. Hela zinatoka kwetu zinamsaidia, halafu analeta mdomo, tutakata network. Au sio? Tutakata network. Tunatambua hivyo ni vyama rafiki, tulieni, msiwaadae wa Tanzania. Na rais wetu kakubali mlichokuwa mnakiriria mikutano ya hadhara. Tena katibu mkuu, sijawahi kuona mimi toka niwe kiongozi mikutano ya hadhara na polisi juu walinde, halafu wanasimama wanawatukana polisi. Hey, mimi ningepewa urais hata wiki, hey, tungerudi kule kule. Haiwezekani. Maana yake tumewapa uhuru, lakini bado wanatupiga maneno. Nikushukuru sana katibu mkuu kwa kunipa nafasi, na mimi nikuombe katibu mkuu, niko tayari kwenda popote. Mimi ni mneki wa taifa na Wanairinga walinichagua. Hii ni preamble kifuatacho. Mwambie Msigwa afungue mdomo niachie message. Mimi nitapiga bungeni kule.